Wanasema penye msiba pana mengi. Msiba wa video queen Agness Masogange, rest in peace, umeacha mjadala baada ya kuwakutanisha mahasimu wakubwa katika tasnia ya Bongo Flava Diamond Platnumz na bwana harusi Alikiba pale waliposalimiana kwa kupeana mkono. Kwa zaidi ya miaka 10 hawa jamaa hawakuwahi kusalimiana, achilia mbali kupeana mikono kama hivi. Huu mkono ndio uliozua mjadala na ndio unaotrend kwa sasa, kila mmoja anasema lake. Rammy Galis naye kazua jambo baada ya kile kinachodaiwa kuzimia, sijui kuishiwa nguvu, alionekana kabebwa huku mkononi kashika handkerchief yake kisawasawa. Mitandaoni kumechafuka nako kwa hili tukio, inadaiwa jamaa aliwahi kuwa mpenzi wa Agi.
Ismaili, hivi umeona hii picha ya Kiba na Diamond wanavyosalimiana hapa?
Nimeiona imezua gumzo kweli kweli,
Dai, yani kimsingi kabisa miongoni mwa vitu ambavyo wamevifanya vya kushtua watu ni hii kusalimiana. Unajua muda mrefu sana hawajawahi kukutana, miaka mingi sana hawajawahi kukutana na kusalimiana kama vile.
miaka mingi sana. Lakini sasa inaonekana kama kuna interest za watu wengine, unajua wanaosababisha ni mashabiki kwamba wanataka bifu liendelee. Ndio maana mwingine anasema Alikiba hakusimama hajamuonyesha heshima Diamond. Unaona mwingine sijui anasema, lakini Diamond si ni mdogo kwa Alikiba. Kiba mtu mzima sana. Kiba ni mkubwa. Maana Diamond akasimama, Kiba akaendelea kukaa. Wengine wanasema ni umwinyi na nini. Lakini ndio hivyo kwenye showbiz lazima vitu viwe vingi vingi. Ila bifu likiisha, nafikiri kuna watu watakosa kabisa kitu cha kuzungumza. Bora
Kiba ana roho mbaya sana. Huwezi kuwa mwenzako ananyosha mkono muda wote mpaka eti ya kusimamia kufuate kwa sababu gani? Ule ni msiba tu, angechukulia poa alafu mambo mengine angeendelea baadaye.
Maana unajua watu wanaongea tu, huyu anasema ana roho mbaya. Shida nini? Diamond kafika pale, kampa mkono, Kiba katoa. Sio kwamba kazuia mkono wake, kautoa kampa, na kaumpa katika mazingira ambayo wengine wanasema mbona kaukunja kampia hapa. Hapo hapo unajua ina maana yake pia kiimani. Kwa Waislamu mimi naona ile wala sio issue. Yaani kama una udhu wako wakati mwingine wanasema ukimpa hapa akishika kiganja chako kile, udhu unatoka. Sasa inawezekana labda Kiba alikusomea alikuwa amegonga kanzu yake pale.
Mimi naipinga kabisa hiyo ni kwa mwanamke, kwani Kiba mwanamke? Mwanamke akiwa na udhu ndo anakupa hivi, tena anatakiwa afunike nguo anakupa hivi, akupi hivi mkono. Lakini wanaume kwa wanaume ni dharau hiyo.
Ngoja mimi niulize kitu. Kwani hilo bifu wenyewe Diamond na Kiba wanajua wako kwenye bifu au mashabiki ndio wanaojua? Kama hawa wawili wanajua wako kwenye bifu, pale palikuwa mahala pa kutueleza wanataka waliendeleze bifu ama wamalize. Na kama ni kuliendeleza ndivyo walivyofanya. Lakini kama walipaswa kumaliza basi.
Mimi ninavyoona kwa upande wangu, kwa sababu Diamond ukiangalia pale kama hana shida yani. Yaani unajua mtu yuko safi, kilo safi anapeleka mkono hivi. Lakini jamaa unamwangalia hivi ile respond ya mkono anatoa kwa hivi. Kwa hiyo ile inaonyesha kabisa kwamba Kiba ni Mswahili. Kwa sababu kama angeweza kutoa tu mkono vizuri pale, kitu kikaeleweka na wakasalimiana fresh, lakini kutoa mkono unaona umeupindisha hivi kidogo haileti picha nzuri.
Yaani pale alichofanya yule Alikiba ni ile salimiana ya kibongo flavor ya kisela. Kwa sababu yeye katoa hivi, alafu yule badala ya kugonga hivi kama vijana ninavyowaona wanavyofanya, yeye kampelekea hivi, sasa kamshika hivi hivi sasa. Sasa boss.
Ndio wewe, yani hiyo ni perception yako. Yaani kama unaona kwamba sio kitu kizuri ni wewe. Lakini wengine mbona wanaona ni sawa tu. Katoa mkono na pale amesalimia, ndio kama alivyosema nani Kizito pale. Kwamba inawezekana watu ndio wanatengeneza bifu, lakini wao wako safi tu. Sisi tunatengeneza tu bifu bifu. Lakini inawezekana wako safi na labda hawajawahi kukutana tu, ndio maana hakuwahi kusalimiana kama vile, lakini juzi wamekutana, wamepeana, yani pale wamepeana mikono, hawajapeana mikono.
Ukiangalia kimsingi ni kwamba Kiba na Diamond siku zote huwa anaonekana kushuka ni rahisi, lakini Kiba kushuka mpaka
Hivi unapozungumzia kwamba Diamond na Kiba wako kwenye beef, yani ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi tuamini kwamba wako kwenye beef? Kwa sababu hakuna hata mmoja aliyewahi kutema shit dhidi ya mwenzake.
kwani msingi wa beef ulianzia siku nyingi mpaka wakaja kutoana kwenye zile ngoma zao. Ni kwamba nani Kiba na Diamond walikutana studio na nini, ndio beef ilikoanzia huko. Kwa hiyo tangu kipindi hicho cha ule wimbo gani ule walikuwa na rekodi kipindi kile, yani ndio hapo beef ilipoanzia. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi hii tunaiona, na wale kwa sababu kila mtu ana mashabiki wake, hawataki ile kuonyesha kwamba wako pamoja hata siku moja.
fuatilia Kiba hapendi, yeye anaamini ni legendary kwenye muziki huu wa Bongo. Hatakagi kumpambanisha na Diamond. Na wengi wanasema hata ile kuamua kukaa Diamond kweli alionyesha heshima ya hali ya juu, kwenda kumsimama kumsalimia na nini, lakini yeye akawa ametulia pale amekaa na akatoa mkono wake kama alivyotoa.
What if angetangulia kufika pale Diamond. Unataka uniambie Kiba angeweza kufika pale akamvuka?
Kwa tabia ya Kiba asingemsalimia.
Kiba inasemekana asingesalimia.
Lakini jamani, mimi niwaambie nyie mnamchukulia, mimi nahisi mnamchukulia Kiba tofauti. Kiba kimsingi kabisa, kwa mimi ambaye namjua vizuri Kiba, ni mtu peace. Yaani mtu fresh. Pale unajua wakati mwingine ile eti kusimama unamsalimia mtu kusimama ni matakwa yako tu, wala sio kwamba eti umemdharau.
Tulikubaliana hapa kwamba labda Kiba ni mtu mzima ukilinganisha na Diamond. Kama ni mtu mzima na Diamond anajua mtoto, asiposimama haikuwa na shida, kwa sababu kaka hana sababu ya kusimama kumsalimia mdogo wake.
Lakini mbona kuna watu walikaa nao meza moja. Walikaa nao meza moja watu wazima na wenyewe walisimama. Iweje yeye Kiba ni nani? Kiba tu hataki kujishusha, mwenzake anamtangazia mpaka nyimbo zake, mpaka nini.
Masogange mengi sana yametokea. Maana mimi niliangalia jana picha moja ile ya nani ya huyu Rammy Galis naye jinsi alivyozimia. Hivi mliona ile picha?
Lakini yule hajazimia bwana.
Sasa kwamba ule msiba umekuja na yani unapita na vingi kweli. Rammy Galis, tuseme ule kweli, Rammy Galis kweli alikuwa mpenzi wa Masogange. Inafahamika. Kwa hiyo kupatwa na hali fulani vya kuzimia wala mtu asingeweza kushangaa, kwa sababu kweli kwa mpenzi wako ambaye hata kama ni ex wako, lakini unapita kitambaa.
Sasa vipi kile kitambaa?
Sasa hiyo issue ya kitambaa sasa labda mimi ndio naweza ni ya kitambo.
Alafu mambo kama hayo,
Kwa sababu gani wewe mtu unazimia, umebebwa huko kitambaa umekishikilia hivi unaenda mpaka unafikishwa kwenye gari kitambaa umeendelea kukishikia. Wewe mtu amezimia pale serious?
kuna watu wanasema pale alikuwa ameishiwa tu nguvu. Kuna watu wanasema alikuwa ameishiwa tu nguvu, na yeye mwenyewe kama yeye hajasema kwamba alikuwa amezimia. Kwa hiyo sisi ndo tunaona kwamba alizimia, lakini aliishiwa nguvu sana. Ila mambo kama hayo tulizoea kuyaona kwa kina Shilole. Sasa tunapokuja kuyaona kwa mwanaume na yenyewe inatupa shida.
Ni mambo gani?
Tunamuona labda angezimia Shilole, akazimia Uwoya, lakini mwanaume lazima ujue jinsi ya kujikaza na sio kuzimia hadharani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana tu la kutengenezwa.
Kwamba aliishiwa nguvu. Sasa nguvu unaishiwaje yani? Mimi ndo nilikuwa nataka nijifunze hapo labda wenzangu, nguvu unaishiwaje yani nguvu?
Alafu bado unakuwa na nguvu nyingine ya kushikilia kitambaa.
Na nguvu ya kushikilia kitambaa.
Ila unajua kuna kitu kimoja mimi nilikuwa naicheki hii picha hapa.
Pale ndo pana wasiwasi.
Yaani ukiangalia hii picha, jamaa kwanza angalia alivyo kwanza. Yaani miwani ile imetulia, yaani miwani imetulia fresh kabisa, alafu angalia na mkononi, yaani kimeshikiliwa kidole hiki kama kinacheza cheza hivi.
Miwani iko smart kabisa.
Unaona?
Lakini yule hajazimia jamani, mbona tunakuza mambo? Yule yani alichoka tu. Unajua watu wengi sana inawatokea kwenye msiba, hasa akiwa mtu wako wa karibu, unajikuta umechoka. Wengine wanataga labda wengine wana mashetani, lakini yule bwana alichoka tu.
Nadhani mtu wake wa karibu Masogange ni nani?
Ungeona labda mwanae amezimia ndo tukasema sawa na mtu na mama yake, kwa hiyo anampenda mama yake, lakini Rammy Galis from nowhere, akina Idris ndo wanakuja pale na wenyewe wanapo, hata ukiangalia style ya kumbeba ile style iko ya kuigiza kabisa.
Unajua nilikuwa naiangalia kwanza nani Idris, yani kama vile alimwambia kwamba wewe utashika mguu. Angalia Idris alivyoshika ule mguu, anamfanya kumvuta. Alafu muangalie Dude. Dude naye anasema alafu wewe kama haumshiki vizuri. Yaani picha fulani hivi ambayo ila mimi niwaambie ule ukweli kabisa.
Yaani Dude anaonekana kama anatoa maelekezo fulani.
Amezungumza nani Hamida pale. Kimsingi kabisa huyu aliishiwa tu nguvu. Kwa hiyo akaona wakimwachia anaweza akaanguka, kwa hiyo akaona wambebe, lakini hakuzimia. Yaani huwezi ukasema kwamba huwezi unazimia hivi kweli?
Mtu anazimia hivyo.
Comfortable kabisa. Yaani hapa amekaa kama Mwinyi fulani hivi ambaye ameambia nibebeni. Nimeshindwa kutembea nibebeni, lakini mimi sioni kwamba amezimia. Inawezekana aliishiwa tu nguvu.
Sawa. Yaani ni mambo haya ya kutafuta kiki. Hakupaswa kufanya hivyo kama ni kweli. Mimi sina hakika kama ni kweli. Kama ni kweli hakupaswa kufanya hivyo kwenye msiba. Unajua pale kuna watu wameumia kiukweli kweli. Sasa ukifanya hivyo unaonekana kama unajoki ule msiba.
Twende mbele na kurudi nyuma. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunamuonea tu kumsema vibaya Rammy Galis. Yaani inawezekana msiba ulimgusa. Watakao sema kwamba alikwenda pale kutafuta kiki. Yaani mimi sioni mazingira ya kutafuta kiki kusema ule kweli. Inawezekana kabisa akawa kweli, maana wasanii wetu nao wanaishi kwa kuigiza igiza. Sasa kama Rammy Galis naye amefikia hatua na ustaa wake huo, afikia hatua eti ya kwenda kutafuta kiki eti kazimia kwa sababu ya Masogange. Mimi siamini kwa kweli.
Ingewezekana sasa inategemea na ule ukaribu wake na Masogange mtu wake. Unajua Masogange naye tuseme lile ukweli, Mungu alimjalia. Kwa hiyo yani ukimuona ameondoka na wewe ndio kwa mpenzi wake, lazima roho tu inamuuma, ndio maana unaona haya yote yanatokea hivyo.
Yaani ukijaribu kuangalia kwa hali iliyotokea, tuseme tu kwamba msiba umetokea, yaliyopita yamepita. Na kwa mfano kama kweli basi Rammy Galis alizimia, basi tumuombee tu kwa aliko awe na moyo wa kijasiri zaidi. Inawezekana umemgusa zaidi, kwa hiyo Mungu amsaidie tu katika kipindi hiki kigumu alichonacho.
Kwa baada ya pale maana yake alirudi kwenye hali yake ya kawaida na kufikia hatua ya Na hali mbaya mpaka kukimbizwa hospitalini.
Labda umeona, hebu icheki hii picha. Umeona hii picha hii?
Ina wasiwasi fulani hivi kama hiyo kusinzia sinzia.
Yaani hebu angalia hii ilivyo. Yaani hapa ndio kazimia hapa sasa. Kwa sababu tuseme ule ukweli, kama ni kuishiwa nguvu huwezi ukaishiwa nguvu hivi.
Yeah.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.